Nilikuwa na uwezo wa kuingia tumboni kwa mwanamke kuwa kama mimba kwa miezi mitatu minne natoweka.
Aha.
Baadaye hasa mimba yangu iliporomoka, kumbe anakuwa mtu mzima katika ile tumbo.
Ndio.
Na mchawi anaingia kwenye tumbo la mtu ambaye hana maombi na sio muombaji, anaingia anakaa tumboni kama nyumba yake.
Ambaye hana maombi anaingia hadi ndani. Ndio.
Baada ya hapo nikaambiwa tuunde mbinu ya kuwakamata walokole.
Kuwakamata walokole.
Naam.
Mhm.
Mbinu ya kwanza ni kuwapa walokole wao wanapenda kula udongo. Kwa nini?
Mm.
Kula udongo, kutafuna mchele, kula mkaa.
Ndio. Ndio.
Sababu udongo ni pepo.
Ni pepo.
Udongo ni pepo nyoka, jini nyoka.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mtu ukishampa hali ya udongo anakuwa ile roho ya nyoka inakuwa ndani yake.
Ndio.
Mchele ni jini la kuzurura au kutangatanga.
Ndio.
Alafu kuna mkaa.
Mm.
Mkaa ni subiani, jini la uchafu.
Ndio.
Sasa mtu akishakuwa anakula vile vitu, sababu mimba yake anataka mkaa. Hii ni level ambayo kumkamata huyu mlokole.
Mhm.
Na baada ya hapo hapo, hata leo ukiuliza mtu yote mlokole yote yule au msomi yote yule, wapi kuna kiwanda cha shanga?
Mm. Mm.
Shanga hazina kiwanda. Shanga ni matapishi ya majini, ya majini.
Hazina kiwanda. Matapishi ndio shanga hizo. Aha.
Ndio maana ushanga mmoja ni jini moja, mweupe shanga ni jini moja, mweupe ni jini masharifu, mwekundu ni makata, mweusi ni subiani,
Ushanga mmoja. Aha.
njano ni jabara.
Ndio.
Sasa hizi shanga ni mapepo. Ndio maana tunguli ya mganga wa kienyeji mpaka ikamilike lazima iwe na shanga.
Ndio.
Ile tunguli iliyokamilika ndio vingila vya tunguli.
Mhm. Ndio.
Sasa tukafundishwa namna gani tunaweza kukamata walokole na tumzuie mtu asiwe muombaji,
Mm.
na baadaye nikafundishwa namna ya kutengeneza mkanda wa kuwachapa walokole wakiwa kanisani.
Wakiwa kanisani.
Nakaa mlangoni nampiga utotini, akijia kanisani anasinzia, mara atoke nje mkojo umembana,
Mm. Ndio. Yaani limradi tu ibada isifanyike vizuri.
bali asikie neno.
Ndio.
Kwa sababu kwenye nyimbo anakuwa sinzii wala mkojo umbani.
Mhm.
Ikianza neno mkojo umembana, anatoka nje ili akose mawasiliano.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo shetani kanitumia kwa kiwango kikubwa sana, lakini namshukuru Yesu aliyeniokoa.
Aha. Ndio.
Mpaka hivi namshukuru kwa sababu ameniokoa na ameniweka niwe huru, nipo huru kweli.
Mhm.
Nampenda.
Labda vile ambavyo unakaa kwenye tumbo la mtu ndani ya miezi 9, wanakuwa 6, unakuwa utoki, yani unakaa humo.
Sita. Ndio.
Kwa hiyo yani kiduniani unakuwa haupo, unakuwa kwenye tumbo lile.
Ndio.
Na unakulaje? Unakula nini?
Kwani mtoto anakulaje?
Eh?
Mtoto mchanga anakulaje?
Anakula vile ambavyo mamake anakula, na wewe hivyo hivyo. Safi sana, umetisha sana. Kwa hiyo kama umeoa inakuwaje? Huoni kama majukumu huku nje itakuwa?
Mkeo kwa sababu wanasema aliyekuwa nyoka na ni nyoka pia.
Mm.
Lazima kufahamu tabia yako.
Ndio.
Lazima aelewe tabia yako.
Aha.
Kama mimi nilikuwa na watu wawili, nilikuwa na mke wa kawaida na mke wa Asha binti Kitafu, yani chini.
Ndio.
Nimekaa naye miaka mingi, chini akazaa watu wawili, akamzaa Debo na Mebo.
Jini mwenyewe umeishi na jini? Jini kabisa kama jini.
Naam.
Ilikuwaje mpaka ukaishi na jini?
Nilioa kama mke wangu.
Aha.
Nikaa nakaa naye kama mke.
Ndio.
Miaka mingi tu. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo. Na mengi nitaweza kuongea sana kipindi hichi kinaendelea, kitakuwa ni endelevu kwa kila siku itakuwa naendelea kwa muda wangu.
Ndio.
Hapa nimewatambulisha, nimewatanguliza tu utangulizi, lakini na mambo mengi sana ya kuongea, na baadaye nitakueleza namna gani tulikuwa tunawashinda walokole waliookoka.
Kidogo tu. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kuna mlokole na anajiita mlokole,
Ndio. Mlokole na anayejiita huyo mlokole jina huyo.
sababu kuna watu wanaanzisha kanisa ndani ya kanisa, hao sio walokole, wanaita walokole.
Ndio. Mhm. Wanajiita walokole.
Naam.
Sawa, umetueleza kwamba ulikuwa hauli chakula cha kawaida lakini wakati huo pia ulikuwa utembei kwenye gari.
Naam.
Hebu tueleze na hapo.
Gari yangu ilikuwa tembelea kwa Centrality mashine gani au mfuniko wa soda mkubwa wake, ambayo inaweza kupakia abiria 389,000 kutoka Dar to Zaire, na spidi yake ni meno ya watu.
Sent? Ehe. Mhm. Meno?
Una meno ya watu, meno ya watu, spidi yake.
Speed. Ehe. Ndio.
Ukuta mtu ana meno yako ya kufaganzi asubuhi, unajua wachawi wamechukua kusafiria, unajua una shida, lazima uombewe.
Mm. Lazima uombewe.
Ukuta mtu meno yako ya kufaganzi asubuhi, hujakula maembe, meno ya kufaganzi, unajua una shida.
Eh. Una shida.
Wenzako wamechukua kusafiria baada yao.
kama mafuta. Kwa lazima uombewe. Ndio umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ukiona mtu maneno yake ya asubuhi, huyo mtu ana shida, lazima aombewe.
Aombewe.
Kwa kuwa chawa amechukua yake kusafiria kama mafuta. Na swali lingine,
Sawa. Vile ambavyo ulikuwa unapakia abiria hao au abiria walikuwa ni abiria gani?
yaani nimetoa mfano wa abiria.
Lina uwezo wa kubeba abiria, lakini wewe ulikuwa ni wewe tu peke yako.
Unaweza kupakia abiria, lakini sasa abiria
Abiria gani? Unaweza ukapakia abiria, ni abiria gani?
watu kwani
Anakubalije kupanda kwenye jambo wakati yeye sio mtu?
gari bila dereva na Arusha tunasema abiria gari amesha abiria.
Yeye sasa, maana kwamba wewe ni unakuwa uko tofauti na yeye. Sasa atakubalije kupanda?
Kwani Tanzania nzima mtego peke yangu?
Kwa unapakiza wachawi wapo wengi sana.
Sio swali. Sasa kwa hiyo ule swali akajibu na mwenyewe.
Ndio, ila vituo vinakuwa hamna.
Hata basi apakie ile moja tu. Kitaka kwenda kwa moto, abia ni wewe mtu.
Ndio.
Tulikuwa tunapata ushauri, tupate ushauri. Amen.
Sawa.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu nimefika leo BMTV ili niwe live na nitaendelea kuwa live wiki nzima hii, nitawala kila kipindi kwa ajili ya kukata kipindi kimoja hadi kingine, na mengi nitawaelezea.
Ndio. Yes. Ndio.
Endelea kufuatilia BMTV, tuko live.
Sawa. Neno la mwisho la kukuuliza wewe. Ulikuwa hauli chakula kabisa, ni kitu gani ambacho ulikuwa unatumia?
Maji ya Zamzam, maji ya marashi, maji ya ukafini, tende na arua.
Aha. Yesu alikutokeaje?
Alinitokea nikiwa msikitini.
Aha.
Aliniambia ondoka hapo ulipokuwa si mahali pako, naomba nitumikie.
Ndio.
Na mimi nikamtumikia. Ndio maana kama mengine haya ataongea mengi sana.
Ndio.
Kipindi kilichokuja itakueleza nimeokokaje na kwa nini nimeokoka na kwa nini niko BMTV.
Ndio. Niite BM Live kama vile ambavyo mahojiano ya hapa na pale unasikia, lakini pia Babsef TV Live, BMTV Live, mambo ni moto. Leo tuko na mtu mkubwa kama vile ambavyo niliwaambia, tuko na mtu adimu. Endelea kufuatilia vipindi, vipindi vinazidi kuendelea, mambo mazuri zaidi yanakuja. Kama mkao wa kula, tuko live. Sasa tuko live.
Bye.